Assalamu alaikum ndugu zangu, na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Hapa mkononi kwangu nimeshika madini ya chuma au ya kuongeza damu, lakini hatuwezi tukakimbilia moja kwa moja kuanza kumuongezea damu mtu bila kujua chanzo cha damu kuisha yeye ni nini. Chanzo cha damu kuisha inaweza ikawa pia ni mmeng'enyo wa chakula, unashindwa kumeng'enya vizuri. Inaweza ikawa asidi ndani ya mwili haiko vizuri kusaga chakula ili kutoa madini hayo ya chuma. Kuna baadhi ya watu ambao au wataalamu wanaweza kuwa wanakimbilia mtu ana mapungufu ya damu, unakimbilia moja kwa moja kumuongezea damu. Mtu ana tatizo la sikio, unakimbilia kutibu sikio. Kwanza inabidi ufahamu chanzo cha tatizo ni nini ndani ya mwili. Ni kama mtu mwenye matatizo ya macho au ni vizuri, wanakimbilia moja kwa moja kumvalisha mtu miwani, na huku macho inaweza kama mtu ana matatizo ya mapungufu ya virutubisho fulani hayajapata, au mtu ana sumu nyingi mwilini. Kwa sisi SSI Clinic tunabezi kutibu kiini cha tatizo, chanzo cha tatizo, na sio kwenda kutibu tu sikio linauma unatibu sikio, jicho linauma unaanza kutibu jicho, unapandika mtu damu imepungukiwa unakimbilia kumpa damu, kumuongeza damu. Inabidi kwanza ufahamu nini ambacho kinamaliza damu ndani ya mwili. Kinaweza kuwa mapungufu ya vitamin B12. Vitamin B12 ikipungua ndani ya mwili, damu pia inapungua ndani ya mwili. Mmeng'enyo wa chakula, asidi ikiwa mbaya ndani ya mwili, pia madini ya chuma yanaweza kukosekana ndani ya mwili. Sababu ziko nyingi kabisa. Ndio maana hatuwezi kukimbilia kusolve dalili za juu za tatizo kama mfumo ulivyozoeleka. Tunatibu kiini cha tatizo. Hii ni elimu na mfumo wa tiba za Japani. Wenzetu wanabezi kutibu kiini cha tatizo na sio dalili za ugonjwa. Na ndio maana mpaka sasa hivi kuna watu hawaamini vidonda vya tumbo vinapona, ambao vinatibiwa kabisa katika mfumo wa tiba wa Japani, wa China. Tezi dume inapona, prostate cancer inapona. Ndugu zangu, branch za SSI Clinic zipo karibu Tanzania nzima. Kwa Dar tupo Tegeta Nyuki, na mapungufu mengi yameonekana katika swala la afya. Ndio maana serikali ikatoa kibali kuweza sisi kusaidia jamii yetu. Jamii itakaposaidiwa sahihi, ndipo uzalishaji utakuwa mkubwa na watu watakuwa na afya njema. SSI Clinic tu karibu Tanzania nzima, branch zetu zinapatikana. Tunasaidia jamii kwa hakika, ni uhakika.